EGG hiki ni kikundi, kwa kifupi kinaitwa EGG, lakini kwa kirefu ni Elders for Generations Group. Tunaweza kusema kwamba tuna wazee kwa ajili ya vizazi. Kwa kifupi, kwa tukitafsiri kwamba wazee ambao wanaandaliwa kuleta matokeo ya kivizazi. Na hiki ni kikundi cha kijamii ambacho kinalenga au kimejikita katika kutoa elimu kwa jamii kuhusu kutambua nafasi ya wazee katika jamii yetu, lakini pia wazee wenyewe kutambua nafasi yao. Tunashuhudia hivi karibuni wazee wetu wamekuwa wakipoteza thamani yao, wakipitia katika ukatili mbalimbali. Hii ni kutokana na kwamba kuna namna jamii inashindwa kutambua thamani yao, na wakati mwingine kwa kutokujua thamani ya kitu huwezi kukithamini. Kwa hiyo hiki kikundi tumejikita katika kutoa elimu, kuhamasisha jamii turudi katika mstari wa kuwapenda wazee wetu, wa kuwaheshimu, lakini pia wa kuwatunza. Tumejikita katika kubadilisha mtazamo, tukiamini ya kwamba tukibadilisha mtazamo wa jamii tunabadilisha jamii nzima. Na kauli maono yetu ni kuwa na wazee wanaothaminiwa na wenye mtazamo chanya kwa baraka ya vizazi na ustawi wa jamii. Kwa nini kuwa na wazee wanaothaminiwa? Tunaotakiwa kuwathamini wazee ni vijana. Ndio maana vijana tuko mahali hapa tujifunze namna gani ya kuthamini wazee wetu, lakini pia na namna gani wazee wanatakiwa kujua nafasi yao ili tuweze kutengeneza muunganiko ambao utaleta ustawi katika jamii yetu. Kwa hiyo tuko mahali hapa kimaalum kabisa kupata elimu, na tutakuwa na mada mbalimbali, na kikubwa sana tupo katika kuelimika, kutengeneza mtazamo chanya. Karibuni sana tujifunze, karibuni sana tufurahi, na kwa pamoja tuweze kutengeneza jamii ambayo ina ustawi na mibaraka ya Mwenyezi Mungu. Baada ya kusema hayo, ni wakaribishe sana kwa niaba ya kikundi cha EGG. Karibuni tujifunze, tubadilishe mtazamo. Hakikisha ukitoka hapa una kitu cha kwenda kukifanya katika familia yako, katika jamii yako, ambacho kitaleta matokeo chanya kwenye jamii yetu. Asanteni sana na karibuni mno.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wazee wa zamani, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Vijana wa zamani, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Uzee na kuzeeka haukwepeki. Uzee na kuzeeka haukwepeki, kuzeeka hakuepukiki, sivyo? Wazee walikuwepo, watakuwepo, walikuwepo, wapo na wataendelea kuwepo. Jipigeni makofi mengi sana. Mzee wangu Petro Mpolo, mwenyekiti wa baraza la wazee mkoa wetu wa Dodoma, baba yangu na mlezi wangu, nakushukuru sana kwa ukaribu wako kwangu. Unanisaidia katika mambo mengi sana katika majukumu kwenye wilaya yetu ya Dodoma, hususan katika maisha na changamoto za wazee. Mmechagua mwenyekiti mahiri sana, tunawasiliana sana, ninafikiri haiishi mwezi hatujaongea. Kwa hiyo mjue ya kwamba mko na mwenyekiti mahiri sana, anawasemea sana na mambo yenu anayafuatilia sana. Mpigeni makofi mengi sana mwenyekiti wenu Mzee Mpolo. Nakushukuru kwa ushauri, nakushukuru pia kwa kukosoa panapokuwa pana dosari. Ndio raha ya kuwa na wazee. Hawakwambii kila siku unaupiga mwingi. Naambia pale mwanangu, ungeenda hivi ungeenda vizuri zaidi. Tumpigie makofi mengine mengi sana Mzee Mpolo. Dada yangu Rehma Susulu, mwenyekiti wa Elders for Generation Group, kipekee kabisa na wenzio wote kwenye kikundi hicho cha Elders for Generation Group EGG, natambua uwepo wenu. Ndugu yangu, mwalimu wangu na rafiki yangu Mwalimu Maboji, Mheshimiwa diwani wa kata ya Mtumba, sijui niseme nimeshangaa au vipi, lakini mimi nakupongeza sana.
Wewe ni mtu, tumpigie makofi mengine mengi sana. Wewe ni mtu rahimu sana. Wewe shughuli za vijana umo, shughuli za kina mama upo. Leo shughuli ya wazee pia nimekukuta umo. Sasa nikuweke kwenye kundi gani bwana? Hebu tumpigie makofi mengi sana mzee. Mheshimiwa Diwani, nakupongeza pia kwa jinsi ambavyo unaunganisha watu kwenye kata yako. Ni watu wachache sana ambao wana uwezo na vipawa vya kuunganisha makundi yote. Nadhani umekuja pia hapa kuiba mawili matatu ili pia ukirudi kule Mtumba uone namna ya kuwaunganisha pia wazee wa Mtumba katika mustakabali wa maendeleo ya kata yao na wilaya yetu ya Dodoma. Asante sana kwa kuwepo hapa Mheshimiwa Mwalimu Maboji. Na kupongeza pia kwa michango yako kwenye baraza la madiwani. Ukiwa kule unawazungumzia vijana, unawazungumzia wazee, na wakati fulani ukasema sasa mikopo ya halmashauri hii ni mikopo ya vijana, watu wenye ulemavu na wanawake, si ndio? Lakini hakuna mikopo ya wazee. Kwa hiyo ulikuwa ni mjadala mzuri sana na ukumbuka. Hebu tumpigie makofi, anawasemea pengine hamjui. Anausemea sana mara nyingi. Madaktari ambao mko hapa kutoka vyuo vikuu na vyuo vya kati, nitambua uwepo wa Dr. Baraka Mkami, mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dodoma. Tumpigie makofi mengi sana. Na wataji hawa pamoja na Dr. Sadiki Mandiki, huyu ni daktari kutoka Chuo cha Afya ya Akili cha Taifa Mirembe. Bado hajafika? Ni Hospitali ya Taifa ya Afya ya Akili Mirembe, tumpigie makofi. Asante kwa kuja, ninafahamu ulikuwa safari. Kaongea na mkurugenzi akaniambia, mkuu, wataalamu wangu wote hawapo, wako nje ya kituo cha kazi kwa sababu wanatumika nchi nzima. Nikasema hapana, nilimwahidi dada Rehema na mzee Mpolo ya kwamba binafsi nina hamu kuona wazee hawa wanakutana na daktari wa afya ya akili ili kusudi, na nitaongea baadaye kwenye hotuba yangu, watakapokuwa wanapata nafasi kama ilivyo wajibu wa wazee kwa jamii katika malezi kwa watoto na kadhalika kwa wajukuu, lakini kwa vijana wao ambao wapo kwenye ndoa, basi angalau wakipata kauelewa kuhusu masuala ya afya ya akili watakuwa na jambo la kushauri vizuri zaidi kwa watoto wao na kwa wajukuu wao. Hapo vipi? Manake katika siku za karibuni moja ya changamoto kubwa sana inayosemwa kwenye nchi yetu na katika dunia ni changamoto ya afya ya nini? Ya akili. Sasa tuongea vizuri hapa daktari, lakini wataalamu wanasema mwenye changamoto ya afya ya akili huwa hatofautiani sana na mjinga. Huwa wote hawajitambui. Yaani mjinga huwa anajua kwamba mimi ni mjinga. Mjinga huwa hajijui, si ndio? Pia na mgonjwa pia huwa hajijui. Sasa mimi nikasema haya, nikasema mimi mwanasiasa nisije nikalopoka lopoka hapana maneno yakawa hayako sawa sawa, hebu aje ayazungumze mtaalamu. Dr. Sadiki, nikwambie hapa kuna wazee ambao walikuwa vijana na kuna vijana watakao kuwa wazee baadaye. Kwa hiyo una kundi zuri sana la kuongea na. Hebu tumpigie makofi mengi sana Dr. Sadiki. Na ningependa baadaye wakati semina inaanza aelewe vizuri kuhusu hadhira iliyo mbele yake, mada yake aiweke vizuri iwe ya mchango. Waheshimiwa viongozi wa kata, mtendaji wa kata, mtendaji wa mitaa mkiongozwa na mtendaji wa mtaa wa Segu Bwana Stanley Msaga. Waheshimiwa viongozi wetu wa dini wote katika umoja wenu, natambua uwepo wenu. Namuona shehe wangu pale Sheikh Kazungu kavaa kofia yake nzuri kabisa ya rangi ya simba, samahani, ya rangi nyekundu. Nimekosea kutamka hapo, sio rangi ya simba, rangi nyekundu. Tumpigie makofi wazee wangu wote ambao mmetukutanisha hapa. Mwenyezi Mungu awabariki sana kwa kuamka mkiwa salama. Asante sana kwa kuwa nasi asubuhi ya leo. Karibuni kutoka maeneo mbalimbali ya wilaya yetu, na imani yangu mmefika salama na mtafurahia leo mkusanyiko huu hapa, na mtapata nafasi pia ya kuelimisha kama ambavyo imesemwa hapa. Vijana mlioalikwa, nafikiri mmesikia hiyo kauli mbiu ambayo imesema vizuri hapa na mzee Mpolo, uzee na kuzeeka haukwepeki. Kwa hiyo mkae hapa leo msikize wazee wanavyoongea, wanavyoshiriki kwenye kutoa mada, wanavyochangia. Lakini muangalie na hali zao mbalimbali, mkijua kwamba uzee ufanye nini?
Haukwepeki. Kwa hivyo kuna haja pia ya kujiandaa tangia upo shule, upo kwenye skuli mbalimbali, upo kwenye kazi, upo kwenye biashara, jua uko uzee unaokuja. Ukipata baraka kama wazee wangu hawa ambao wametumikia nchi yetu kwa umri mrefu katika nafasi mbalimbali, na leo katika umri mkubwa bado wapo wanaangalia matunda ya uhuru wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimefurahi sana na wapongeza sana waandalizi watu wa EGG, Rehema na wenzio, kwa kuona ubunifu wa kuwachanganya vijana wawe sehemu ya uelimishaji huu. Tuwapigie makofi mengi sana. Mwisho nitambue pia uwepo wa wageni mbalimbali waalikwa ambao pengine sijawataja. Wageni waliojialika wao wenyewe, maana siku hizi kuna ambao wanaalikwa rasmi na wengine wanajialika wao wenyewe, si ndio? Waliojialika wao wenyewe pia tunawakaribisha, na ndugu zangu wanahabari, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya maneno hayo machache ya kutambua itifaki na utangulizi, sasa naomba nijielekeze kwenye hotuba yangu fupi sana. Lakini hapa mosi nichukue nafasi kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na utukufu kwa kutujalia kukutana katika mkutano huu wa uelimishaji ambao wenzetu wa Elders for Generations wameuratibu na kunialika nishirikiane nanyi katika kuongea na wazee wetu na kujivuna na kujivunia, lakini pia na kuvuna maarifa, hekima na busara kwa kukusanyika nao. Waswahili husema ukikaa na waridi utanukia kama nini? Waridi. Kwa hiyo tumekaa leo jirani na waridi, ina sisi tuweze kuchota hekima na busara katika mkusanyiko huu. Nichukue nafasi kabisa kwa dhati kuwashukuru wote mliohusika katika kuratibu mkutano huu na mafunzo haya. Na ninajua mambo haya yanahitaji uratibu mzuri, yanahitaji maarifa, yanahitaji mtandao wa mawasiliano, yanahitaji fedha kuwasafirisha watu na huduma zingine mbalimbali ambazo zitatolewa hapa. Na kwa hiyo niwapongeze sana Elders for Generation Group kwa kuandaa semina hii nzuri kabisa kwa wazee wetu. Ndugu zangu, nafikiri ni sahihi kusema kwamba humu ndani sote tunatambua ya kwamba wazee ni kundi muhimu na la kipekee kabisa katika ustawi wa jamii yoyote. Hakuna ustawi wa jamii pasina uwepo na kundi la wazee. Hebu jipigeni makofi mengi sana wazee wangu. Uko msemo wa Kiswahili, ukiwa mgeni umeenda kwenye nchi mpya, umeenda kwenye kijiji kipya, kwenye mtaa mpya, ukaona hakuna mzee hata mmoja, unatakiwa ufanye nini? Unatakiwa ukimbie hapo, hapakaliki hapo. Kijiji ambacho hakina mzee hapo pana mtihani. Kwa hiyo nyinyi ni watu muhimu sana, mmebeba maarifa, mmebeba hekima, mmebeba historia za tamaduni, za mila, za silika na jadi mbalimbali za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hizi ili zije kwa vizazi vinavyofuata, nafasi yenu ni kubwa na ni muhimu sana. Lakini ni dhahiri ya kwamba wazee mara zote hubeba baraka. Hubeba baraka. Kwa hiyo nyinyi mna nafasi pia ya kutulea na kutupa baraka tunapotekeleza majukumu mbalimbali katika kujenga mustakabali mwema wa nchi yetu. Nirejee tena kwa kuongeza Elders for Generation kwa wazo hili zuri na mkutano huu wa kutoa elimu kwa lengo kuu la kuhamasisha jamii kuanzia ngazi ya familia kutambua nafasi ya wazee kwa kuwajibika katika kuwajali, kuwasikiliza, kuwaheshimu na muhimu zaidi kuwatunza. Na muhimu zaidi kuwatunza. Kwa hiyo haya ni malengo mahususi na malengo mazuri kabisa, na nimeona maono haya sasa mmeyatafsiri kwenye kauli mbiu kwamba jamii ione, kuona jamii ya Watanzania au kuwa na jamii ya Tanzania inayowathamini au inayothamini nafasi ya wazee, kuwa na wazee wenye mtazamo bora kwa ustawi wa jamii na baraka ya vizazi. Ndugu wageni waalikwa, nimefahamishwa tukio hili kwa ajili ya wazee ni tukio la pili kuandaliwa na Elders for Generation Group, na kwamba tukio la kwanza lilikuwa mwaka 2023 kule mwezi Aprili, na kwa sasa mkutano huu unajumuisha kama nilivyoongea mwanzo kundi la wazee, lakini pia kundi la vijana. Lilikuwa na mkusanyiko karibu watu 300 hivi, na nadhani pamoja na jamii kuelimishwa haya ambayo yamepangwa kuelimishwa, lakini ni dhahiri pia kwamba lengo lingine la mkutano huu ni kuwakumbusha wazee ambao mpo kwenye mkusanyiko huu, kuwakumbusha wazee kutambua nafasi yenu katika kuacha urithi ulio bora wa maadili mema, wa jamii iliyo bora, wa mila na desturi, wa uchumi kwa vizazi vinavyokuja baada yenu. Sio nia yangu kuingia kwenye undani kwenye jambo hili, nitawachia watu wa mada, lakini moja ya changamoto kwa mfano katika nchi yetu imekuwa ni sehemu ya vijana lakini pia na wanawake kurithi mali, hususan ardhi. Kwa hiyo ili kizazi kiwe na uendelevu, katika baadhi ya maeneo yako mashamba ya familia mlirithishwa wazee na wazee wenu. Maeneo mengine kuna matambiko na mila za kifamilia. Maeneo mengine kuna makaburi yenye vitovu vya uasisi wa koo mbalimbali. Kwa hivyo umuhimu wa kurithisha kwa vizazi vijavyo maana yake ni kudumisha zile koo mbalimbali ambazo wazee wetu waliwarithisha na nyinyi. Kwa hivyo umuhimu wa kurithisha yote hayo pamoja na mali na kadhalika ni lengo la kuwakumbusha kufanya hivyo. Na katika siku za karibuni na baada ya sisi kuwa makao makuu ya nchi, nafahamu ardhi ya Dodoma imepanda thamani, uhitaji wa ardhi umeongezeka sana. Lazima tukumbushane pia katika baadhi ya maeneo yale ambayo yanatunza historia ya mkoa wetu, historia ya wilaya yetu, katika baadhi ya maeneo ambayo yanatunza jadi za wenyeji wa mkoa wa Dodoma, katika baadhi ya maeneo ambayo yanatunza tamaduni zetu, lakini yanayotunza uchumi hususan wa zao la zabibu, zao ambalo katika nchi yetu na katika ukanda maeneo mengi ya Afrika ni Dodoma peke yake ambako tunalima kwa mwaka na kuvuna mara mbili. Kwa hiyo tuna nafasi na wajibu kama wazee ambao bado miongoni mwetu tunamiliki mashamba hayo, kuona ya kwamba tunarithisha kwa vizazi vijavyo, kuwashirikisha vijana na wajukuu kwenye kuhudumia mashamba wapate maarifa, ili kusudi kuwa na uendelevu wa uchumi wa kaya, wa familia na ukoo. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia ninapozungumzia kikundi hichi cha EGG, nimefahamishwa kuwa kimekuwa kikijishughulisha na shughuli zake za kutoa elimu kwa jamii na kuhamasisha jamii zetu kutunza wazee katika maeneo mbalimbali na kwa maeneo mengine mbalimbali. Nimejulishwa pia kwamba kikundi hichi kilikuwa na wiki ya kugusa maisha ya wazee na kutoa elimu mwezi Mei mwaka huu katika kata za Nala, kata za Kikuyu, lakini pia na kituo cha Upendo pale Maili Mbili. Najua pia Mzee Mpolo na viongozi wa baraza la wazee mkoa wa Dodoma huandaa shughuli mbalimbali. Nafurahi kuona kwamba pia kikundi cha EGG ni miongoni mwa vikundi ambavyo vinavyoshiriki katika matukio kama hayo, hususan maadhimisho ya kupinga ukatili kwa wazee iliyofanyika Dodoma hivi karibuni. Tuwapigie makofi mengi sana watu wa EGG pamoja na baraza la wazee. Ndugu zangu, wazee wana umuhimu mkubwa sana katika jamii. Napenda nigusie maeneo machache kwa kusisitiza, lakini eneo la kwanza ni eneo la ujuzi na hekima. Hapa tukiulizana, kuna mjumuiko wa wazee ambao wamekuwa na kazi tofauti tofauti, shughuli tofauti tofauti, historia tofauti tofauti na umahiri katika maeneo tofauti tofauti.
Inawezekana wengine wao hawakukaa darasani, walirithishwa na wazee wao na wenyewe bado wanarithisha wazee wengine. Nafasi ya kukusanyika kama hivi, lakini pia nafasi yenu kwenye jamii zetu itasaidia sana watu kujengwa ujuzi na hekima. Mwaka jana nilialikwa katika siku ya utamaduni ya boma la nafikiri Ibwibwi. Mwaka huu Ibwibwi, nilikuwa Ibwibwi pale Iyumbu, lakini mwaka jana nilikuwa pale Segu Nala. Nilishiriki siku ya utamaduni wa mila za Wagogo katika maeneo hayo. Nikafurahi kuona maarifa yanayosemwa pale na ujuzi wa kutunza nyama, kutunza mboga mboga, kutunza nafaka baada ya mavuno kwenye vichanja, lakini ujuzi wa kutengeneza chakula, kutengeneza maziwa katika namna tofauti tofauti. Sasa nikawa najiuliza, kumbe tunasumbuka na mafiriji na nini, kumbe kuna maarifa ya jadi ambayo yapo kabisa, hata kule vijijini yanatumika kutunza masuala ya lishe, tukawa na uendelevu. Na wakati mwingine mambo haya huwa tunayabeza, lakini tuna nafasi ya kudumisha utamaduni huo. Kwa hiyo wazee wetu haya mnayafahamu vizuri. Ujuzi huu ni mchanganyiko katika stadi za maisha, lakini pia katika matibabu. Katika matibabu. Wakati mwingine mtoto analialia, analalamika henia, sio analalamika kitu gani, babu anakuambia kuna kamjani fulani hivi, huyu akitumia basi anakuwa vizuri. Ndugu zangu, nasema kweli? Uongo au kweli? Kwa hivyo nyinyi mna nafasi ya kurithisha huo ujuzi. Msipokaa na vijana na vijana wakibeza mambo haya, itafika baadhi ya muda hapa sasa kila matibabu yatakuwa ni dawa za kutoka nje ya nchi, na zingine kama hazijaratibiwa vizuri zinaingia zile ambazo hazina ubora kwa mifumo hii ambayo sio rasmi, na matokeo yake inaweza kuwa na athari kwenye maisha yetu. Kwa hiyo mna nafasi hiyo wazee wangu ya kutusaidia kama nyinyi ni watu muhimu kwenye kujenga na kuendeleza ujuzi hususan wa jadi na hekima. Sasa hapa kwenye hekima nimefurahi sana kwa sababu ndani pia kuna vijana. Na mimi kwenye makusanyiko yako mengine, kwenye mkutano mwingine huwa nawatania vijana ya kwamba kama inavyosema kauli mbiu, uzee na kuzeeka haviepukiki. Kwa hiyo vijana mtakuja kuzeeka. Na kwa hiyo msipojitunza vizuri, mkawa na maisha yenye staha, mkajiepusha na makatazo ikiwemo ya kutumia madawa ya kulevya, bangi na kadhalika, matendo ya kihuni, mtajifuja. Kwa kuwa hata hao wahuni nao pia watazeeka. Tumeelewana vizuri? Hata hao wahuni watafanya nini? Watazeeka. Sasa baadaye atakuja mtu mzima, kichwa kimejaa mvi, si ndio? Unasema huyu ana hekima, ameitoa wapi? Hakuwahi kukaa na wazee na amefuja ujana wake. Kwa hivyo niwapongeze tena watu wa EGG kwa kuita mkutano huu na kuwahusisha na vijana wale watakuwa mabalozi wazuri kwa wenzao, kwamba kumbe ukikaa na wazee hapa una mambo mengi ya kujifunza, hususan kwenye ujuzi na hekima. Lakini la pili, wazee wetu nyinyi ni muhimu sana katika misaada ya kijamii. Tutakubaliana hapa, katika familia nyingi wazee mmekuwa na mchango katika maendeleo ya familia zenu. Baadhi yenu hamkusoma maskini, lakini mmejibana, mmeuza ng'ombe, mmeuza mashamba, wengine mmeuza nyumba ili watoto wenu wapate elimu. Hebu jipigeni makofi mengi sana wazee wangu. Na mmefanya hivyo ili vijana hao waje kuwa na msaada kwenye familia. Sasa wakati mwingine ni bahati mbaya sana hao ambao wazee walijitoa kwa ajili ya kufanya hivyo huwa wanasahau kwamba wazee hao walijitoa muhanga, walijisacrifice ili nyinyi mfike hapo mlipofika. Niendelee kuhamasisha vijana kuwa na heshima kwa wazee, kukumbuka historia na kukumbuka wazee wetu walivyojitoa kwa ajili ya maendeleo yetu. Na wazee wangu, nafikiri wakati mwingine mkae muambie tu ukweli kama umefika hapo chuo kikuu, umepata hizo degree, mimi sijasoma, leo ndio maana tumebakia na shamba moja, mengine niliuza wewe usome.
Leo ndio maana tumebakia na ng'ombe wawili, mwingine niliuza, wewe ufanye nini? Usome. Kwa hiyo waendelee kuwa na nidhamu, waendelee kuwatambua na kuwajali kwa jinsi mlivyojitoa kwa jamii zetu. Lakini katika ustawi wa kijamii, wazee imekuwa ni sehemu ya mtandao muhimu sana katika mustakabali mwema. Jamii lazima zikue, jamii lazima zitangamane, lazima zitangamane hivi. Lazima koo hii kijana atoke aoe au aolewe na koo nyingine. Sasa hapa kwenye zikiwa ni za tamaduni moja, zikiwa ni za mila zinazofanana, ni rahisi kuwa na mjadala wa vijana hawa kuweka hayo maunganiko matakatifu na kuanzisha dola pale inayoitwa familia. Vile vile wakiwa wa tofauti au wakiwa wamoja lakini kuna mambo ya kupishana. Watu pekee ambao huwa wanakuja na masuluhisho huwa ni wazee. Watasema sisi mila yetu inasema binti wa kwanza akiozwa, binti huyu akifanya hivi, huyu akifanya hivi, kuna mila hii na hii na hii. Na hawa wanasema ni kweli sisi mila yetu iko hivyo. Basi pale unapatikana mwafaka, yanapatikana maridhiano ambao Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan anasema lazima kwenye jamii ili ipige hatua kuwe na zile 4 ngapi? R 4, na moja yapo ni maridhiano, reconciliation, kwamba hawa wana mtazamo huu, hawa wana mtazamo huu, wapi mnakubaliana kukubaliana. Kwa hivyo nyinyi wazee mna nafasi kubwa sana kwenye ustawi wa kijamii, kwenye kuweka mtandao huo na kupanuka kwa familia, hususan kunapokuwa na migogoro, kwenye uanzishaji wa masuala ya ndoa, masuala ya mahari, masuala ya mila, lakini pia hata panapokuwa na mitetereko katika ndoa za vijana. Maisha ya ndoa sio maisha ya mseleleko, sio maisha ya mteremko. Mara nyingi panapokuwa na mivutano mivutano, wazee huchukua nafasi ya kuwanasihi vijana hawa wanandoa, kuwafanya wawe na subra, kuwafanya wawe na ustahimilivu, kuwafanya waheshimu ndoa zao, kama ambavyo wao wameishi katika muda mrefu sana wakiwa kwenye ndoa. Naambia wewe ndoa yako ya miaka miwili tu unasema una msukosuko. Sisi ambao tumekaa kwenye ndoa kwa miaka 60 unafikiri tutakuwa na misukosuko? Unasema msukosuko huo ni mdogo. Anampa hadithi pale mbili tatu za migogoro ya huko nyuma na watu wakavuka salama, basi vijana wanakuwa na utulivu na hatimaye ndoa inaendelea kuwa na uendelevu. Tuwapigie makofi mengi sana wazee wetu kwa msaada huo muhimu. Wazee wangu niwaombe, wazee wangu niwaombe, msiache kutekeleza nafasi yenu hiyo na wajibu wenu huo. Wako wanaosema, mimi sijafanya tafiti, sitaki ichukuliwe kama kauli rasmi, lakini wapo wanaosema siku hizi ndoa nyingi sana zinavunjika. Sijui kwa kiasi gani hilo lina ukweli, lakini inaonekana pia pengine kuna nafasi ama wazee hawashirikishwi kwenye kutafuta wachumba. Zamani wazee wanasema nyumba ile koo ile lakini siku hizi pengine hawashirikishwi sana. Zamani ilikuwa rahisi tu mzee kumwambia kijana wake ya kwamba nimekutafutia mchumba, uongo au kweli? Na atakufaa. Sisi tumekaa tumeona atafanya nini? Atakufaa. Na mchumba huyu akapakizwa kwenye basi na kakaratasi, akapokewa na kijana hapa mjini Dodoma ama mjini Dar es Salaam, si ndio? Mtu akampokea mke wake akaishi naye raha starehe. Sasa siku hizi ujanja umekuwa mwingi, si ndio? Na wengine husema elimu nyingi mbele nini? Kiza. Sasa siku hizi mambo ya mitandao, mambo ya Facebook, sijui Instagram, mnakutana kwenye mitandao siku mbili tatu, wachumba, mkisemeshwa na wazee, ujanja unakuwa mwingi, elimu inakuwa nyingi, wazee wanaingia ubaridi, wanawaangalia, mambo yanakuwa magumu. Niendelee kuwaasa wazee wetu, msichoke kutusaidia kwenye ustawi wa jamii kwenye kipengele hicho, lakini pia vijana tuwasikilize wazee wetu. Wameona mengi, wamevuka mengi, wanayajua mengi. Na nataka niwaambie, hakuna mzazi, hakuna mzee atamshauri kijana wake au mjukuu wake kwa kumtakia mabaya. Mara zote akishauri, anakushauri kwa kukutakia nini? Mema. Tuwape nafasi, tuwape sikio na tuwasikilize wazee wetu.
Ndugu zangu, katika mabadiliko ya kijamii wazee wetu pia wana nafasi muhimu sana. Dunia ya leo nafikiri wote tunasikia katika baadhi ya maeneo ya dunia watu wanazungumzia elimu iliyopitiliza, udadisi uliopitiliza na kuhoji hata mamlaka ya Mungu, kwamba wasomi kabisa na wengine wanaheshimika kabisa, lakini anajenga hoja kwamba ni sawasawa kwa mwanamume kuoa mwanamume mwenzake au kwa mwanamke kuoa mwanamke mwenzake, na watu wanakusanyika na inakuwa ni sherehe na watu wanasherehekea. Katika baadhi ya maeneo mengine sio watu wa jinsia moja, actually binadamu na mnyama. Mtu hatati mwenza anakwambia na rafiki yake mbwa. Mwenyezi Mungu atuepushe na mambo haya. Na wazee wetu msikae kimya. Mna nafasi ya kutuita jamii mbalimbali katika mikusanyiko yenu ya kifamilia na kutuambia ya kwamba haya yanayosemwa kwenye dunia ni kujitakia laana. Mtukumbushe na mwakumbushe vijana wetu ambao mitandao hii mara zingine wanadhani kile linalofanywa na mataifa pengine ya magharibi au wapi au wapi, kwa sababu wameendelea wanaishi na kile, ni vitu vinafaa kuigwa. Niwaombe mtusaidie katika mabadiliko ya kijamii, kusimama imara, kutetea hadhi, staha, lakini mila na jadi za Kitanzania, tamaduni zetu, makuzi yetu, maadili yetu mema lazima tuyaendeleze. Na kwa hiyo mtusaidie sana, mtusaidie sana kwenye kuelimisha walio wadogo. Muendelee kushiriki kwenye ratiba mbalimbali za shughuli za kidini, na haya yazungumzwe katika namna ya kulihami taifa letu, kama ambavyo Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan aliwaomba wazee pamoja na machifu, mtusaidie katika mambo haya kwenye ngazi ya serikali. Tusaidie pia katika mabadiliko ya kijamii, katika migogoro isiyokuwa na tija. Miaka ya nyuma mlikuwa mkisaidiana wazee kwa marafiki zenu, mkaazimana maeneo ya kilimo, maeneo ya makazi. Mkiendelea kufanya hivyo, basi pia muweke kumbukumbu ya kwamba eneo hili nilipewa na rafiki yangu, nilitumie kwa muda mchache, siku moja shamba lake nitamrudishia. Vijana walio wengi wanaingia kwenye mgogoro wa mipaka ya mashamba, wa mashamba na makazi, kwa sababu wazee marafiki walisaidiana, walikarimiana kwamba baada ya muda utanirejeshea. Panapokosekana hiyo historia, vijana walio wengi na wajukuu wameona mzee akiishi pale, akilima pale, akifuga pale na kadhalika, wanaamini ni maeneo yao. Niwaombe msikae kimya kwenye utatuzi wa migogoro ya mipaka ya vijiji, ya mipaka ya mitaa, na nafasi ya kuwakumbusha vijana hizo historia na ukarimu mliofanyana nyinyi kwa nyinyi, ili kuepuka migogoro ambayo wakati mwingine wala sio ya ulazima. Ndugu zangu kwenye serikali ya wilaya na kwenye serikali ya mkoa, niendelee kuhakikishia kwa bahati tuna mashirikiano mazuri sana na baraza la wazee la mkoa wa Dodoma chini ya mzee wetu mzee Petro pamoja na baraza la wilaya. Tutaendelea kutambua na kushughulikia changamoto zenu mbalimbali. Ninatambua katika baadhi ya maeneo hampati huduma ambazo mngezipenda kwa kiwango cha ubora, hususani kwenye matibabu, madirisha yale ya wazee. Katika baadhi ya maeneo kunapokuwa na changamoto, tunaendelea kushauriana na viongozi wenu ni wapi huko tuweze kuchukua hatua, lakini sisi dhamira yetu kama ilivyo maelekezo ya serikali, basi mkifika maeneo ya huduma haya mpewe kipaumbele. Tutaendelea kuwazingatia mnapokuja kwenye maofisi yetu kwenye changamoto mbalimbali. Kwanza tuwahudumie nyie, afu tuwahudumie wengine. Lakini pia nitoe rai kwa vyombo vya usafiri vya umma na binafsi, basi wanapopanda wazee kwenye viti na kadhalika, tuwape nafasi kwanza wao waketi, alafu na sisi nafasi zikibaki sasa ndio tuendelee kuzitumia. Kwa hiyo niwahakikishie tutaendelea kushirikiana na wazee katika changamoto zenu mbalimbali, kadi za matibabu ya bure na kadhalika. Leo sio sehemu ya kuongea kwa undani kwa sababu kuna mafunzo mahususi ambayo yatatolewa, lakini katika forum zingine tutaendelea kushauriana na kushirikiana kutatua changamoto zenu.
Ndugu zangu, niendelee kusisitiza ya kwamba tutambue na kila mmoja wetu atambue kuwa kila umri una baraka na utajiri wake, na kamwe kila mmoja kwenye kundi lolote lile asijione mpweke. Kila mmoja ana nafasi na umuhimu kwenye jamii. Kundi la vijana wana nafasi na umuhimu wao, ndio wazalishaji wakubwa, ndio wanaweza wakaenda kwenye vita ya kutetea nchi kwenye mipaka, vita ya kiuchumi, mapinduzi ya kilimo, mapinduzi ya viwanda yanategemea sana vijana, masuala ya michezo na kadhalika. Kwa hivyo wana nafasi hiyo. Watoto wana nafasi ya kujifunza na kutayarishwa kuwa vijana wema baadaye, lakini wazee na watu wazima wana nafasi ya kuwafunda hawa vijana na kuendelea kuweka dira njema ya mustakabali wa nchi yetu. Wanasema wakati fulani vijana wana kasi ya kutenda, wana kasi kwenye safari ya maendeleo, lakini wazee ndio wenye kuijua njia. Tunataka tufike pale kwenye maendeleo yetu. Inawezekana vijana wana kasi ya kufika huko, lakini wanaoifahamu hiyo njia na tunakoenda ni nani? Ni wazee. Kwa hiyo makundi yote haya yana umuhimu unaofanana. Hakuna kundi moja lijione lenyewe lina nafasi kubwa zaidi kuliko kundi lingine. Tuendelee kuchangamana kama hivi, na narejea kuwapongeza watu wa EGG kwa kuleta leo kwa pamoja ili tuanze hiyo safari ya kutembea, kila mmoja akitambua umuhimu wa mwenzake. Pamoja na kuwepo kwa changamoto mbalimbali, wazee wangu, mnapaswa kujua kwamba sisi kama serikali, lakini serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan, serikali ya awamu ya sita, inatambua nafasi, dhamana na umuhimu wenu katika maendeleo ya nchi yetu. Kwa hiyo tembeeni kifua mbele ya kwamba tunawapenda, tunawajali, na leo ndio maana tumeshirikiana na watu wa EGG pamoja na Baraza la Wazee la Mkoa kwenye kuandaa baadhi ya mada na baadhi ya programs. Hivi nilikuwa nawatania Rehema na mzee Mpolo ya kwamba nikitamani pia siku hiyo ya mkutano huo wa wazee wa uelimishaji, basi muweke na programs zingine za kuchangamsha miili. Na mimi nikasema niko tayari kutoka zawadi hata kama cha shilingi 50,000 hivi kwa wazee wanawake na wazee wanaume, si ndio? Washindane kucheza densi hapa. Alafu yule anayeshinda mkuu wa wilaya atampatia zawadi ya shilingi 50,000. Mko tayari kwa mashindano hayo? Wazee wangu, mko tayari kwa mashindano hayo? Nani anajiamini kwamba yeye atashinda kwenye mashindano ya kudensi muziki hapa? Naona mikono yuko mitatu. Kwa hiyo nikapenda hilo lifanyike, wazee wetu tuwachangamshe. Lakini pia wakati mwingine dada Rehema, tuandae program hata ya mazoezi hivi. Wazee hao wafike mapema, tumuite mtaalamu wa mazoezi ya viungo, fitness coach. Lakini pia leo madaktari hapa wapo, wanaweza wakawaambia nafasi ya mazoezi. Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wakati anaokaribisha mwaka mpya mwaka 2024, alitoa hotuba nzuri na kutoa dira ya nchi yetu kwa mwaka 2024. Sitaki kuwachosha na mengi aliyosema kuhusu maendeleo na nafasi yetu ya kiuchumi, kukamilishwa kwa miradi mikakati kwenye nchi yetu. Nafikiri wengi mmeona au mmesikia. Leo Dr. Sadiki hapa alikuwa anatoka Dar es Salaam, amekuja na treni ya mwendokasi ile ya SGR. Ilikuwa ni historia kwamba kutakuwa na reli ya mwendokasi, si ndio? Kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma masaa 3. Ilikuwa ni nadharia, litakuja kweli, litakuja kweli. Lakini leo tunavyoongea treni hiyo imekamilika, kipande cha Dar es Salaam mpaka Dodoma kimekamilika, na leo tuna mtoa mada mmoja ambaye alikuwa nje ya mkoa. Nikaomba mkurugenzi wa hospitali ya afya pale Mirembe kwamba hapana, wazee wangu niliwaahidi lazima huyo mtu aje, na kumwelekeza amekuja. Amekuja kwa wakati kutokea Dar es Salaam kwa treni ya SGR. Tumpigie makofi mengi sana rais wetu kwa mafanikio hayo makubwa. Kwa hivyo kwa sasa mzee wangu, kuna mgonjwa yuko Muhimbili, una check up sijui CCBRT au Kairuki au wapi, kumbe unaweza ukaondoka alfajiri Dodoma ukafika Dar es Salaam ukafanya matibabu ukafanya biashara na kadhalika, ukashiriki mkutano, halafu jioni ukapanda zako treni ukarudi zako Dodoma ukalala tena Dodoma. Tumpigie makofi mengi sana rais wetu. Sasa hayo ni mengi ya ambayo aliyasema, lakini akasisitiza Ya kwamba tunakwenda katika mwaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa na hakuna ukomo wa umri kwa mtu kuja kupiga kura au kugombea. Kwa hivyo wazee wangu niwaombe nyinyi, lakini na vijana ambao upo ndani kwenye ukumbi huu, shirikini kikamilifu katika zoezi la uchaguzi wa serikali za mitaa kwa namna mbalimbali. Namna ya kwanza, wale ambao wamehama kwa mtumishi wa serikali au shirika binafsi na kadhalika eneo lingine, sasa amehamia Dodoma au sehemu nyingine ya nchi, hayupo kwenye orodha ya wapiga kura kwenye serikali za mitaa, hayupo kwenye daftari la kudumu la wapiga kura wa uchaguzi mkuu mwaka 2025. Mazoezi yale yakifika kwenye maeneo yetu, tujitokeze kuhuisha kumbukumbu zetu kwenye madaftari yale ya wapiga kura. Tarehe 27 mwezi huu wa 9 daftari litakuwa hapa Dodoma. Tutakuwa na zoezi la uandikishaji kwa wiki nzima. Niwaombe nyinyi na wengine ambao hawako hapa wajitokeze kwa wingi kuhakiki taarifa zao, lakini kuhuisha kwa wale ambao wamehama ili wawe na haki ya kuja kupiga kura kwenye chaguzi hizo. Lakini la pili, tuwahamasishe wale ambao tunawaona wana sifa ya kuwa viongozi wazuri na kupeleka mbele maendeleo tuliyoyapata, sio kuyarudisha nyuma, kuyapeleka mbele. Tuwahamasishe wagombee. Mara nyingine watu wenye sifa huwa wanakaa kimya, alafu wasiokuwa na sifa wanapenya penya kwa maarifa maarifa hivi, baadaye wanapata nafasi za madaraka za uongozi wa kisiasa, lakini hawaji kuwajibika kikamilifu kwenye nafasi hizo. Sisi kama wazee na vijana mnaonisikiliza hapa, hebu tuchukue dhamana na nafasi ya kuhamasisha wale wenye uwezo kabisa wa kuja kusaidia jamii zetu na tunawafahamu. Lakini la tatu ni kushiriki katika mikutano ile ya kampeni. Na wazee wangu, tuwahakikishie usalama wenu nyinyi wakati wa kampeni na wakati wa uchaguzi, kwamba vyombo vya ulinzi na usalama viko timamu kuhakikisha nchi yetu na wilaya yetu ya Dodoma inakuwa salama kabisa. Watu washiriki katika kampeni, wawasikilize wagombea wakinadi sera zao, ili uone na kupima sasa ni nani hasa anawafaa kuja kutuongoza hapo baadaye. Ndugu zangu, jambo la mwisho katika masuala ya uchaguzi, nataka niwaombe tutunze umoja, amani na mshikamano wa nchi yetu, hususani siku ya kupiga kura, kabla ya kupiga kura na baada ya kupiga kura. Wakati mwingine zinatokea taharuki, unaongea na kijana ambaye analalamika mgombea fulani ameonewa, lakini huyu anayelalamika hajapiga kura, hajaenda kwenye kampeni, na mara zingine hata wanaogombea wenyewe hawajui, lakini anasema tu fulani ameshindwa, ameonewa. Niendelee kuhamasisha tusiwe na nongwa. Una mtu unayempenda, mhamasishe akagombea, au kagombea wewe mwenyewe kama una sifa. Lakini muhimu zaidi, siku ya kupiga kura tujitokeze kwa wingi tukapige kura. Na nisisitize hapa ya kwamba mkapime maendeleo yaliyofanywa na serikali yenu na chama chake tawala. Mkapime maendeleo yaliyofanywa hapa Dodoma na serikali ya awamu ya sita katika kila nyanja, mkayapime hayo wakati mnafanya maamuzi sahihi. Lakini pia muongee na familia zenu, muongee na familia zenu kuona vyama vinavyojieleza, wagombea wanavyojieleza, hebu nafasi yetu ni nini katika kuleta uongozi mpya unaokuja kama kundi la wazee. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa jambo la kwanza nataka nizungumzie hilo, nihamasishe sana kujitokeza kwa wingi kwenye zoezi hili. Serikali ya awamu ya sita imefanya kazi kubwa sana ya maendeleo. Hatuna namna yote ya kusema asante kwa Dr. Samia Suluhu Hassan isipokuwa ni kufanya maamuzi kwenye sanduku la kupigia kura. Nafikiri nimeeleweka hiyo lugha. Si wazee wanaongea kwa kituo eh? Wazee wangu tumeelewana vizuri? Wazee oye! Vijana wa zamani oye! Lakini jambo la pili na la kuhitimisha, baadhi nafikiri mnasikia, mnafuatilia kwenye vyombo vya habari, imeingia homa inayoitwa homa ya nyani, Mpox. Ugonjwa huo upo kwenye nchi zinazotuzunguka, nchi za Kongo, nchi za Burundi, Rwanda, naambiwa, lakini pia Uganda na Kenya hapo kwa sehemu ugonjwa huo upo.
Na watu wengi wamepata madhira tayari. Kwa bahati nzuri mpaka sasa Mwenyezi Mungu ametusimamia, ugonjwa huo haujaingia katika mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa taarifa ambayo waziri mwenye dhamana ya afya Mheshimiwa Jenista Mhagama aliitoa hadharani. Kwa hiyo kwa sasa ugonjwa huo haujaingia kwetu. Lakini katika maelekezo ya wizara tunahamasishwa kuchukua hatua za kujihami ili kusudi ugonjwa huo usiingie. Na kwa bahati nzuri hatua hizo hazitofautiani kabisa na zile hatua tulichukua kujihami na ugonjwa wa Uviko 19. Tunazikumbuka vizuri? Zilikuwa ni hatua gani? Kuna mikono, tumpige makofi mzee wangu pale, amekumbuka vizuri sana. Hatua za kujihami na ugonjwa wa Mpox ni kunawa maji mikono kwa maji yanayotiririka, lakini pia kwa kutumia sabuni. Haitoshi hiyo, kutumia sanitizer, vile vitakasa mikono. Kumbe maradhi haya yanayokuja, yale ya uviko na yale mengine, yanaendelea kutukumbusha wajibu wetu wa kutunza mandhari ya maeneo yetu na kuzingatia kanuni za afya za usafi. Kwa hivyo niwaombe sana wazee wangu, sisi ni wakuu wa kaya, tunaongea na watoto wetu katika maeneo mbalimbali. Akikupigia kijana wako sehemu yoyote ya nchi yetu, nyie mna watoto wako maeneo mbalimbali ya nchi yetu, wapo Kigoma, wako wapi, wako wapi, basi mkisalimiana wala usione nongwa wala au kitu kibaya. Kuuliza bwana, unajihami vipi na ugonjwa huko wa Mpox? Mzee, mbona hujaingia? Hujaingia, lakini inabidi kujihami. Kwa sababu nchi yetu hatujaifunga mipaka, tunaendelea kuchangamana, si ndivyo? Wanakuja watu kwenye biashara, wanapata mizigo bandarini Dar es Salaam. Sisi hapa ni ushoroba wakati, wanapita. Wengine wanatua hapo, wanapanda kwenye treni. Maana sasa hivi watu wanaotoka Mwanza na Kigoma wengine wanakuja na magari, wanashuka Dodoma, wanavizia wapande treni ya SGR waone utamu wa kupanda reli hiyo ya kisasa. Kwa hiyo ili tujiepushe na maambukizi haya, niendelee kuhamasisha umuhimu wa kuzingatia kanuni za afya, hususan kunawa mikono kwa maji yanayotiririka, lakini kutumia vitakasa mikono. Kwa hivyo niwaombe pia waandaaji wa mikutano, semina kama hizi, tuzingatie kanuni hizo kabla hawajaingia ukumbini, basi waweze kunawa mikono au kuweka pia sanitizers kwenye meza hizo za washiriki. Ndugu zangu, nihitimishe kwa kusema nimefarijika sana hivi leo kupata nafasi ya kuja kushirikiana nanyi, lakini nimefarijika zaidi kuona wenzetu wa Elders for Generation Group EGG wameweza kutukutanisha na baraza la wazee kwa maana ya uongozi, lakini kwa wazee wetu pamoja na vijana katika ubunifu huu na kuweza kuwa na mkutano wa pamoja. Niombe tena tuwapigie makofi mengi sana kwa ajili ya jambo hili. Ni matumaini yangu binafsi na ni matumaini ya serikali kwamba jitihada zinazofanyika hizi hazitaenda bure. Siku hii itakuwa ni siku ya thamani kubwa sana kwa wazee wetu. Wataondoka wakiwa na mambo ya kutafakari kuhusu mustakabali mwema wa taifa letu na nchi yetu, lakini pia kama nilivyoongea kuhusu uchaguzi unaokuja, nafasi yao ni nini katika mustakabali wetu. Nina imani mada zilizotayarishwa zitawasaidia kwenda kujitambua zaidi nafasi yenu na mchango chanya mnaoweza kuutoa kwa matokeo chanya ya taifa letu. Niwaombe sana wazee wangu, basi mada hizo mzipokee na mzifanyie kazi. Watoa mada ni watoa mada mahiri kutoka chuo kikuu cha UDOM, pia kutoka chuo cha kutoka hospitali ya Mirembe. Wanafahamu namna ya kuongea na kundi la namna yenu. Wao ni walimu, mimi sio mwalimu, wataongea taratibu zaidi. Imani yangu maudhui watakayoyatoa yataenda kuwasaidia sana, lakini pia kwa vijana mtapata nafasi ya kuelewa na kutoa heshima stahili kwa watu waliowazidi, lakini kipekee kabisa kwa wazee wetu na kuwatunza kama ambavyo nimeongea mwanzo. Baada ya kuongea haya, sasa nichukue nafasi hii tena kuwapongeza, kuwatakia uelimishaji mzuri, upokeaji mzuri wa mafunzo hayo, lakini kipekee niwashukuru sana kwa kunialika kuwa mgeni rasmi kwenye kongamano hili. Nilikuwa nimetoa ahadi ya kwamba napenda na mimi nishiriki mwanzo mpaka mwisho wa mkutano huu, lakini ni bahati mbaya sana hivi tunavyoongea nasubiriwa kwenye mkutano mwingine ambao jana tuliufanya mpaka saa 7 usiku hatukumaliza, na wenzangu tena wako ukumbini wananisubiri. Kwa hiyo nitaomba mridhie mzee wangu mzee Maboji Mheshimiwa diwani wa kata ya Mtumba, yeye nitamkasimisha sasa majukumu yaliyobaki yale ya ugeni rasmi, ikiwemo kufunga hapo baadaye. Kwa niaba yangu nitaomba mridhie afanye hiyo kazi. Kazi yangu kule nikikamilisha mapema nitakuja. Sasa ni muda wa kula ubwabwa pale nitakuja, na nisipokuja mnitunzie ubwabwa wangu, sawa sawa? Mtunzie, nitakudai mzee Mpolo, ubwabwa wangu umeupeleka wapi? Kwa hiyo nisipokuja, Mwalimu Maboje ale sahani mbili, sawa? Ane sahani yake yeye na sahani ya mgeni rasmi, zote azipige yeye peke yake. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya kusema haya, sasa nitamke rasmi ya kwamba mafunzo haya ya uelimishaji kwa wazee wetu yenye kutambua nafasi ya wazee katika jamii nimeyafungua rasmi leo tarehe 7 ya mwezi Septemba katika ukumbi huu wa Dia Mama kama ambavyo umeratibiwa na Elders for Generation Group. Asante sana kwa kunisikiliza na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asanteni sana.
Naitwa Mchungaji Petro Mpolo, mwenyekiti Baraza la Wazee Mkoa wa Dodoma. Tupo hapa ukumbi wa Diamama Hoteli kwa ajili ya semina ya inayowahusu wazee na jamii kwa jumla kuhusu kutambua nafasi za wazee katika jamii na kutambua nafasi za vijana kwa wazee wao. Na lakini somo letu kubwa kwa jumla wake ni kuhusu maadili. Tunaona kwamba maadili yameharibika sana ndani ya nchi. Kwa hiyo wazee tumekubali sasa kuchukua hatua ya kuelimisha jamii kuhusu maadili. Sasa nataka vijana hawa walioko hapa leo na wazee walioko hapa leo kwa pamoja wachukue mzigo huu wa kuelimisha jamii kuhusu mambo hayo. Na kwa upande wa mambo ya uchaguzi, kulingana na hotuba ya mgeni rasmi, sisi wazee tuko tayari kuiambia jamii kwamba uchaguzi sio toleo jipya. Matoleo mapya ya nguo likitoka toleo fulani, hata kama nguo ya juzi bado ni mpya, unaiacha unanunua nyingine. Lakini uchaguzi sivyo. Kwa hiyo tunaomba kwamba mahali pale tu ambapo pana sababu ya kubadilisha ndipo tubadilishe. Lakini kama ni kiongozi mzuri amefanya kazi yake vizuri, hatuna sababu ya kubadilisha. Na pia wazee tuko tayari kuisaidia jamii kueleza kwamba wewe fulani una uwezo mzuri, tunakufahamu, kagombee. Hiyo kazi tuko tayari kuifanya na bila shaka tunaweza tukafanikiwa. Lakini pia nikirudi kwenye jambo la maadili, tunaomba serikali itusaidie, itupe nafasi wazee kwenye mikutano na makusanyiko mbalimbali katika jamii. Mzee akapewa nafasi hata dakika 5 tu akasema habari inayowahusu wazee pamoja na jamii. Itatusaidia sana kueneza elimu hii kwa watu wote. Lakini pia serikali tunaomba itusaidie mambo ya maadili maofisini. Unaingia ofisi ya serikali unakuta mabinti wale wamevaa vibaya kweli kweli na wamo ofisini. Sasa watu walio nje watafanyaje? Kwa hiyo tunaomba sana watusaidie serikali, maadili yaanzie maofisini kwao kama ambavyo sisi tunataka maadili yaanzie kwenye familia. Tukifanya kazi hizi kwa pamoja, hakika kutakuwa na mabadiliko makubwa na nchi yetu itasonga mbele.
Simba aka Babu, mzee wa CCM. Niko leo hapa kwenye semina, lakini niko na vyombo vya habari ambavyo mimi mwenyewe ni mdau mkubwa sana. ITV wananijua, Radio One wananijua, Radio Mwangaza wananijua, radio nyingi wananijua. Kwa hiyo sema sisi hatutumiki wazee, lakini tungetumika. Mimi nafikiri hata kuna vyombo vingine vinatutumia. Kuna vyombo vingine vinatutumia na tunatoa ushauri. Mimi pia ni mzee wa baraza la wazee la Wanasalamu Tanzania, ni kiongozi mkuu. Na mara nyingi sana ikitokea mgogoro katika wanasalamu hutumika mimi na kwenda. Juzi tulikuwa Katavi. Unaona, natumika kuwashauri vijana, wanasikiliza na mambo yanakwenda shwari. Kwa hiyo wazee watumike, msiwadharau wazee. Wazee wana hazina ya mawazo, hekima, busara. Kwa hiyo mtutumie, tutumie ni wakati wote, msiogope, tushauriane ili mambo yetu yaende vizuri. Kwa hiyo mimi nawashauri vijana, hebu sikilizeni ushauri wa wazee, na wazee hebu tafuteni muda wa kuwa mna vikao na wazee, mtapata busara nyingi, na haya mambo yanayokwenda yanaharibika hayataharibika tena. Kwa hiyo mimi nimefurahi leo kuja kwenye semina ili na mimi hapa sasa hivi na hamu sana nikatoe mawazo yangu ili watu wanisikie.
Kwa jina naitwa Helena Singo.
Kwanza namshukuru Mungu kunifikisha hapa, na nimefurahia sana hiki kikundi cha vijana kinaitwa DCC. Imetusaidia na imenifumbua, na kweli sisi kama wazazi tulikuwa tumesha kata tamaa kwa ajili ya vijana wetu. Sisi wazazi wazee tunaogopa hata kuambia vijana wetu kutokana na wamesoma sana, alafu kila wakati ukiambia mwanangu hii haifai, mama hiyo ni mambo yenu ya kizamani, imepitwa na wakati. Kwa hiyo maadili yetu tulianza nayo haipo tena kwa watoto wetu, na wanatukatisha tamaa watoto wetu tunaozaa. Wakishatuambia hivyo tunakata tamaa. Hata ukimwona anaenda sehemu pabaya uweze kumwambia, kwa sababu anaukatisha haraka kusema. Hata ulikuwa unataka kuongea naye unashindwa kusema, mama we, mambo haya ya zamani yamepitwa na wakati, sisi tunaenda na kisasa. Na ndio maana vijana wetu wameharibikiwa, na sisi wazee tunaogopa sasa kuwaambia vijana wetu. Unamwona kabisa anadumbukia sehemu pabaya, lakini unashindwa kusema. Nitasema nini wakati mtoto anakaa juu? Na hasa watoto wetu wasomi. Mimi mama yake nimejinyima kila kitu, nimemsomesha, lakini ukianza kumpa ushauri anakataa. Kwa kweli mimi nimefurahi sana, angalau naongea na wazazi wenzangu, hata vijana wangu wapo, watajua mama yetu kweli watoto warudi mila na desturi yetu ya zamani. Na ndio maana hata unaona ndoa zao hazikai, siku mbili tatu inavunja. Kwa hiyo inatumiza sana, lakini leo nimefurahi sana, na ndio mara kwanza mimi kuja nini kama hii. Kwa kweli nimeshukuru hii ya vijana wangu wametufumbua masikio yetu na macho. Sasa naenda kuwa na mimi kutoa kwa ajili ya vijana wetu. Asanteni.